Onyesha wasanii. So ndio tunaanza. So just in case nisahau kitu nilikuwa nataka kuambia, I will refer. Is that okay? Okay. Ni mimi nani, kuna mtu single hapo kwa nyumba? Msichana kama uko single, aki nitakupea gift. You're single? I'll give you a gift. Sawa? Charlie? Mami, alikuacha akifikiria, oh, utakaa nyumbani uboeke. Look at you, strong girl. You are a strong girl. Ako wapi huyo Charlie ako single? Hakuna? Lakini nyinyi mko na pesa. Wanaume wako single ndio wananga pesa. Hii Kenya kama huna pesa tafuta Mungu. Ni agape. The love hakuna, ni mapenzi yako na Mungu. Mko fiti? Hii kitu ya mapenzi wacheni niwaambie. Nilikuwa namaliza shule juu masomo ilikuwa ati ngumu nikuje huku nje. Kumbe mapenzi ni chemistry ingine. Hiyo kitu ni ngumu. We, mapenzi unakula blue tick hadi unashiba. Watu wananiambia ati oh, Chemu hatujaiona bwana yako. Oh, JEMUTAI uko na watoto warembo, bwana yako ako wapi? Mnataka kumuona mcheke? Bwana yangu kweli ako na sura personal ni yake. Kama kuna mtu corona ilikuja kusaidia ni yeye, juu anavanga mask. So at least unaweza enda na yeye shopping, anavanga hadi kwa nyumba because of the kids. Lazima avae mask, inatusaidia. We, Naivasha. Leo nikitembea town, kama kuna watu quarantine ilisaidia ni watu wa Naivasha. Zile mimba nimepatana leo nayo Naivasha. Yaani napatana na mtu ako na mimba hadi namwambia, ai yeye nimeona msichana wa shule yenu. Mwingine ako na mimba kama wewe. Ai, nimepatana na msichana wa Naivasha. Hii kuboeka ni kuboeka quarantine. Bwanako anafika kwa nyumba 7 aendi mahali the whole day. Ndio push time mnakula lunch anakwambia babe, si tulale masaa isonge. It's a trap. Ni tego. Usilale. Kwanza unalalaga ukiamka ni saa 7, masaa isongi, inajua mnangoja isonge. What? It's bad. So guys, I want to tell you, for the longest time nimefanya comedy, I think ni 5 years sahi. So juzi Wasafi walinipigia niende ni perform kwa Cheka Tu. Mnajua Cheka Tu? So kitu inanipeleka Tanzania, wanajua mimi naenda kuwachekesha, lakini mimi naenda kuomoka. Mimi naenda kwa for Diamond. Nakuja na mtoto. Unajua ukipata mtoto wa Diamond kwanza Instagram unapata followers immediately. Alafu namwambia tu Chibu, mimi sitaki mambo mingi. Tutakula ngoma moja. Sisi utuachie wa. Tutachukuanga pesa ya wa ama ngoma ingine. Hatutaki pesa mingi. But unajua advantage ya kupata mtoto Mkalenjin alafu upate na Diamond alafu akuwe mkimbiaji aendange America alete Diamond. Eish. Bye.
Habari zenyu? Lakini kuambiana ukweli, si bibi ya Amos wako alikula rahisi. Una imagine Amos wako mahali na rafiki yake anaitwa James. Alafu msichana anapita, James anajiintroduce, anaambia mimi naitwa James na huyu ni wako. Before realize hiyo ni jina yake, ako na watoto wawili. Mko poa? Wacha nisalamie Nana. This is the first woman kusema miaka yake kwa mbele ya watu. We celebrate you. Wengine hatujai toka 21. Hata next year keki itaandikwa hivyo. Unajua leo niko KICC na ni something close to my heart. My first boyfriend aliniingiza box na picha alipigwa akiwa ameshikilia KICC. So alikuja Nairobi akapigwa picha akiwa ameshikilia KICC, akakuja nyumbani. Na unajua ukiwa nyumbani ukiona KICC umeona Nairobi hata kama hujai kanyanga. KICC ni famous kama Miguna huko nyumbani. So shida ilitokea ile siku tulikosana. Juu nilikata side yake nikabaki na KICC, lakini jina nini? Mkono ilibaki juu ya KICC. So hapo kwa mkono nikaweka X. So nilikuwa naambia watu nikuonyeshe KICC, na mwisho ananiambia na kwani imewekwa X nataka kubomolewa. Namwambia hapana, hii side ndio ilibomolewa. So the next time unapigwa picha na mtu, please wacha space ya kucrop. In case mambo iende mrama tunaweza kukata. Lakini siku hizi mmekuwa wajanja na waona Instagram. Ukikosana na mtu unarusha emoji kwa uso. Ndio tusimjue. Tumewajua. Unajua KICC ni landmark ya Nairobi, si ndio?
Watu wanakujanga wanakutana hapa ndio uende mahali unaenda. Nyinyi watu wa Nairobi hamjui utamu ya kumeet mtoni. Ndio mtoni relationship ina flow, maneno tu sina flow juu mko mtoni. Na mko sure kila kitu iko chini ya maji. Unajua sisi tulikuwa tunaendanga tunachota maji. Siku ya kwanza unamuona, unarudisha maji nyumbani. Siku ya pili unaenda kuchota anakuwekea kichwa. Unaenda nyumbani. Siku ya tatu unaenda unachota anakubebea hadi karibu kwenyu. Siku ya nne anakuchota. Alafu hata after kukuchota anakuambia unasikiaje? Unamwambia nasikia tumbo imejaa maji. Saa moja ilikuwa inafika na hujafika nyumbani, mamako anajua tu huyu alibebwa, tungojeeni ng'ombe. So ulikuwa unaolewanga na mtungi. So mnakaa naye hata after 40 years akikukosea unamtishia, nipe mtungi yangu nirudi kwetu. Hadi unaboeka kungoja, unaamua kupata mtoto ndio mgoje pamoja. So mnangoja hapo. Unajua juzi kulikuwa na mafuriko Nairobi. So mtoto ya ndugu yangu anaitwa Korir akaamua kufanya biashara ya kubeba watu. So akachukua gumboot akaenda akabeba watu. So mimi nilikuwa naenda kwa duka, akaniambia tu unaenda kwa duka nifikishie customer wa duka. So nikambeba. So unajua alikuwa comfortable, alikuwa amekalia viti mbili. So nilikuwa nimebeba excess, nikampeleka kwa duka. Sasa kabla nile story, kwa nini siku hizi watu wanafanya plastic surgery? Tuache kufanya plastic surgery. Juu unajua hata ukifanya plastic surgery ya macho, uongeze mwili, huwezi kuwa mhot. Juu plastic na moto haiendanishi, si ndio? So hata mimi unajua tuna celebrate Easter na Jesus alikufa na akafufuka. Hata sisi kuna siku tutakufa na tufufuke. So nashangaa na watu wa plastic surgery, mtawekwa side moja mkuwe recycled. Mkuwe recycled. So hata naomba serikali kama inaweza tuwekea mahali post ya immigration. Unaona wale wasichana wanajibleachingi? Uso inakuwa nyeupe, mkono inakuwa black. Wanaenda hapo wanapewa dual citizenship. Juu hatujui kama ni wa Kenya ama ni wa Amerika. So wale wenye wanajibleachingi mwili mzima wanakuwa weupe, tunawapea visa ya Amerika, tunawanyang'anya ya Kenya. So shida itatokea ile siku utaenda Amerika uache kujipaka kuwa mweusi urudi, tutakufungia kwa choo siku mbili na tukudeport. Asanteni.